Habari, kwa majina naitwa Samo na huu ni mwendelezo wetu wa masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na leo katika masomo yetu uandishi wa habari pamoja na utangazaji, tunakwenda kudiskasi ama kuzungumzia swala zima la terminology au tasks of journalism ethics. Maneno ama vipengele vya msingi ambavyo vimeweza kubeba field nzima ya journalism katika masuala mazima ya maadili ya uandishi wa habari. Na leo katika topic yetu ama katika somo letu la leo tutakwenda kuzungumzia baadhi ya ethics au ethical ambazo waandishi wa habari zinazoweza kuwaguide katika field yao nzima ya uandishi wa habari. Na hizo ethical zipo katika makundi mawili. Ipo ethical does na ethical don't. Yapo maadili ambayo mwandishi anatakiwa ni lazima yafuate na yapo maadili ambayo mwandishi anakatazwa kuyafanya katika field yake ya journalism ikiwa anataka kukusanya taarifa ama anataka kucover story. Na kabla ya kuendelea tu niwakumbushe msiache kusubscribe channel ya Mo Vikali TV kwa ajili ya masomo mengi mbalimbali yatakayoweza kujia kupitia hapa Mo Vikali TV. Na kabla ya kuendelea, kwanza tujue maana halisi ya neno journalism. Journalism, when we talk about journalism, we're talking about the professional field that involves skills, talent, and knowledge on how people, he or she, are going to collect information or to gather an information and to send it or conveying to the audience or society. We're talking about the professional field that involve skills, talent, and the knowledge. Kwa field ya journalism ni professional field ambayo field hii imejumuisha vitu vikubwa vitatu ambayo ni skills, kuna talent pamoja na knowledge. Skills ni ujuzi. Huu ujuzi unaweza ukaupata ukiwa upo darasani ama unaupata kwa kupitia kujifunza. Unaweza kupata ujuzi dhidi ya masuala ya uandishi wa habari. Lakini talent unaweza ukawa nayo ama umezaliwa nayo. Kwa hiyo talent pia ni mojawapo iliyobebwa katika field ya journalism. Kwa mfano tunaona watu hawajasoma field ya journalism lakini wanao uwezo wa kubroadcasting ama wanao uwezo wa kuandika. Kwa hiyo wanaweza akachukuliwa akapelekwa katika media, akapewa policy za media hiyo na akaweza kufanya kazi kwa sababu ya talent aliyokuwa nayo. Kingine ni knowledge, huu ujuzi. Ujuzi huu pia unapewa darasani. Unaweza ukapewa ujuzi wa kujua techniques ama mbinu na njia mbalimbali za kuweza kukusanya habari ama za kuweza kuwa face source wako ama vyanzo vyako vya habari ama story hizo. Na hii field ya journalism ndani yake imebeba watu wengi sana ambao watu hao ndo wanaoweza kufanya kazi katika field hii ya journalism. Watu hao ni kama photojournalist, ni kama broadcaster, maripota, PRO, editors, wengi wengi hao wote wapo ndani ya field ya journalism. Kwa hiyo hawa ndio walengwa mahususi kabisa ambao wanaotakiwa kufuata maadili ambao ndio hii ethical ama ethics. Basi tukiendelea katika masuala ya maadili dhidi ya waandishi wa habari, nimekuambia hapo awali yamegawanyika katika vipengele viwili, ambao kipengele cha kwanza ni ethical does na kipengele cha pili ni ethical don't. Ethical does ni vitu vyote ambavyo journalist anatakiwa kuvifanya ama kuvifuata ili awe mkamilifu, ili pia aweze kufanya kazi yake kiweledi na kazi iliyobeba privilege na kuaminika katika jamii ama hadhira. Moja kwa moja tuanze katika ethical does. Ethical does ipo mojawapo ambayo inaitwa truth, ukweli. Ukweli ni miongoni mwa maadili dhidi ya mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari anatakiwa awe mkweli katika stori zake, katika matukio yake anaweza kuripoti. Ukweli ni miongoni mwa maadili ya waandishi wa habari. Kama mwandishi wa habari hatokuwa mkweli katika field yake ya journalism, basi itakuwa amekosa maadili na atashindwa kufanya kazi kwa kufuata misingi pamoja na kanuni za uandishi wa habari. Lakini nyingine ni balancing. Balance pia it's among of the ethical does ambayo mwandishi anatakiwa kuifuata. Balancing. Balance inamaanisha usawa ama uwiano. Kwa hiyo moja nyingine ya maadili ya mwandishi wa habari lazima awe Anatengeneza usawa ama uwiano katika jamii ama katika story husika. Na balance hii itamsaidia katika kuleta credibility katika story hiyo, kwa sababu story itakuwa imebeba mashiko na story itakuwa imebeba vyanzo, na hata ikitoka kwenda kwa jamii ama hadhira, wanaweza kuisikia story hiyo na kuweza kujua chanzo ni nini, nani kafanya na nani amefanyiwa, kutokana na balance ya story ilivyoweza kufanyika. Lakini nyingine ni accuracy. Accuracy. Accuracy ni usahihi, usafi, uzuri. Accuracy, umakini, accuracy. Kwa hiyo katika accuracy pia it's among of the ethical ama ethics ambayo pia mwandishi anatakiwa kuifuata. Accuracy. Na hii accuracy inazungumziwa hasa ama zaidi katika masuala mazima ya usafi ama umakini, either wa spelling. Kama unaandika neno unatakiwa ile neno liwe accuracy. Mfano unataka useme Kilimanjaro, unasema sahihi Kilimanjaro, lakini sio Kilimanjaro. Itakuwa hapo umekosa usahihi katika uandishi. Na pia accuracy sio sahihi tu katika uandishi, kwa sababu field ya journalism imebase katika masuala ya kutangaza, ya kuongea, ya kuandika, sawa, na ya kupiga picha. Kwa hiyo accuracy iwe katika upande wote huu. Kama unapiga picha, hakikisha hiyo picha haijamkata mtu, inaonyesha all details pale. Na kama itakuwa unaandika kitu, hakikisha hicho kitu unachokiandika kipo sahihi, spelling zimekuwa sawa, ambapo utakuwa umeavoid matatizo ya L na R katika maneno yako utakuweza kuiandika. Na hata pia katika swala zima la matamshi, kama nilivyokuambia hapo awali, matamshi yako pia hakikisha yanatoka vizuri ama sahihi. Hiyo ndio accuracy. Pia accuracy, ukiwa mwandishi umekosea kitu, umekosea spelling ama umekosea kuripoti details ambazo zilikuwa zinatakiwa husika, basi unaweza ukapelekea story hiyo ikabeba machafuko, ikabeba sedition case, ama story hiyo ikaipelekea ikabeba defamation cases. Kwa hiyo accuracy ni nzuri sana kwa journalist kuifuata, kwani ni miongoni mwa ethical does. Nyingine ni objectivities. Objectivity, we talking about fact, lengo hasa lengo katika field ya journalism pia ni among of the ethical. Lengo lako ni nini? Ukiwa huna lengo, labda journalist unaenda kuchukua story inayohusiana na kitu hiki na historia ukaichukua ukaibadilisha ukaipeleka katika kitu chako wewe ambacho unachokitaka wewe, ambayo katika hiyo engo haikuwa ni sahihi, ama katika hiyo engo haitoleta mashiko, ama engo imetoka ndani ya story husika, yaani haifanani kabisa. Kwa hiyo objectivity, lengo ama wazo la mwandishi pia ni miongoni mwa ethical does. Vile vile kuna kitu kinaitwa attribution. Attribution pia ni miongoni mwa ethical does. Ethical does attribution maana yake ni kuidentify, una attribute, yani unatambulisha chanzo chako cha habari ama chanzo chako cha story. Wapi story hiyo umeipata, ama kipi ni chanzo chako cha story ambapo wewe umechukua story hiyo. Kwa hiyo kwa journalist, kama atakuwa amechukua story kutoka katika chombo fulani ama kutoka kwa mtu fulani, lazima atambulishe ama ataje chanzo kilichoweza kumpatia story hiyo. Kwa nini? Kama itakuwa story hiyo umeichukua kwa mtu katika chombo kingine na hiyo story ikabeba labda taarifa ya uchochezi ama ikabeba taarifa ya udhalilishaji, basi moja kwa moja wewe pia utakuwa ni mmojawapo wa wahanga watakaoweza kubeba kesi hiyo ya udhalilishaji ama kesi hiyo iliyobeba uchochezi. Lakini kama utakuwa umeweza kuidentify chanzo chako cha hiyo story, itakuwa umetoka katika ile kesi, kwa sababu wewe pia utakuwa umeweza kumonitor katika chombo kingine. Kwa hiyo hiyo ndio attribution. Kwa hiyo waandishi wa habari wanatakiwa, kama mtu umechukua story katika chanzo fulani, basi hakikisha unakitaja chanzo hicho ulichochukulia story hiyo kwa ajili ya kukuweka wewe huru endapo chanzo hicho ama story hiyo ikapelekea machafuko ama ikapelekea matatizo mengine ya sintofahamu. Nyingine ni confidentiality. Confidentiality ni usiri. Pia ni moja ya maadili ya mwandishi wa habari, anatakiwa awe msiri. Usiri utamsaidia mwandishi wa habari, na pia usiri huo unambeba yeye mwandishi wa habari pamoja na chanzo chake cha habari. Kama mtu amechukua story ambayo story itakuwa ni source sensitivities na akaichukua story akakuletea wewe journalist, hakikisha una keep ile secret Baina yake wewe na huyo mtu aliyokuletea hiyo story. Pia utakuwa umemlinda yeye, kama endapo watu wakifahamu hiyo story wewe ndio aliyokuletea, huenda akapata matatizo dhidi ya jamii yake. Kwa hiyo wewe journalist, kama umepewa story, unatakiwa uwe msiri, na hata usiri huu pia unakuja katika sehemu yako wewe ya kazi, pia uwe msiri, na hata katika kulitetea taifa lako ama maslahi ya watu waliokuzunguka ama waliozunguka jamii yako. Confidentiality. Lakini pia zipo ethical does, ambazo ethical does ni ethical ambazo mwandishi wa habari atakiwi kuzifanya ama atakiwi kuzifuata ama kuziendekeza, kwa sababu zitaweza kumletea matatizo na pia zinapoteza maana halisi ya field ya journalism, kwa sababu field ya journalism ni voice for voiceless, ni sauti kwa wasiokuwa na sauti. Kama wewe journalist umepewa dhamana ya kuwasemea wengine ambao hawana sauti, basi hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kusolve purpose za wale watu. Kwa hiyo ethical does ni all ethicals ambazo zinakuwa ni si sahihi kufanywa na mwandishi kwa sababu zinapotosha field nzima ya uandishi wa habari. Mfano mojawapo wa ethical don't ambayo ni plagiarism. Plagiarism ni maana yake ni kucopy work of someone and to pretend as yours. Work like material yake, labda machapisho yake, umechukua idea yake, umechukua content yake, hizo zote hizo endapo utakavyoweza kuzichukua alafu ukazifanya za kwako, hayo ni makosa makubwa ya kisheria kwa kutumia kazi ya mtu mwingine. Kwa hiyo hapo ethical does inakutaka kama utakuwa umechukua, umefanya plagiarism ya kazi ya mtu mwingine, basi hakikisha unachokifanya wewe ni kufanya attribution, ni kukitambulisha chanzo ama kitu kilichoweza kukupatia wewe taarifa. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya fair na pia unaweza ukajitoa katika masuala mengine ya jinai dhidi yako wewe. Kwa hiyo nyingine ni payola. Payola pia ni ethical don't ambayo mwandishi wa habari hatakiwi kuifanya ama kuifuata. Payola ni neno linalotumiwa na waandishi wa habari, terminology tu ya payola, lakini maana yake ni corruption, rushwa. Rushwa pia ni miongoni mwa ethical don't kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo mwandishi wa habari hutakiwi kabisa kureceive ama kutoa rushwa kwa mtu yoyote yule, kwa sababu utakapofanya hivyo utapindisha ukweli, utakapofanya hivyo utakandamiza wengine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi hasa katika field ya journalism pamoja na journalisti kwa ujumla. Na hii leo tulikuwa tukizungumza masuala mazima ya journalism ethics, terminology hizi za journalism ethics. Naamini umeenjoy na umefurahi na umeelewa pia. Kokote pale ambapo utakuwa hujaelewa ama una mushkel, tatizo kidogo, basi tunaweza tukachekiana katika comment, na pia usiache kusubscribe Movikali TV kwa ajili ya kuweza kupata masomo mengi mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na mimi ni Morris Samo niliokuwa nikikuletea masomo haya. Acha kujipoteza, jamii na